Miezi mitatu ni mingi sana kubadilisha maisha yako, amini usiamini. Najua vile watu wengi tunajisikia pale tu tunapoona mwaka unaisha na hujafanya chochote wala hujatimiza malengo yoyote ambayo ulijiwekea wakati mwaka unaanza. Kama tu ukazingatia nayoenda kufunguka nao hivi sasa, ukaanza leo kabla video hii kuisha, basi na kuhakikishia kuna uwezekano wa kutimiza malengo yako. Ile mipango ambayo uliipanga, basi nusu ya mipango yako unaweza kuitimiza. Na imani uko poa, mawazo ni mengi kuhusu maisha, ila usijali. Hii ni Funguka na Mimi TV. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili tuzidi kuwa pamoja. Tuanze hivi. Formula za siri hizi sita zilizoandikwa na watu waliofanikisha malengo yao ndani ya mwaka mmoja na ndani ya miezi mitatu tu. Ukizingatia vizuri na kuhakikishia utarudi hapa kunipa maua yangu. Poa, na mimi nipo na kusubiri. Tuanze na fomula ya kwanza. Mungu kwanza. Mwanangu, utahaso sana na kupigika sana kama mambo yako umeyatanguliza mbele na Mungu unamwacha nyuma. Yaani kila hatua dua, ina maana kwamba kila mchakato unaofanya wa kuaso, omba, mshirikishe Mungu kwa sala ya dini yako. Hakikisha unaomba Mungu aliye mbinguni tu, ndiye muweza wa yote, peke yake ndiye ashikae hatima zetu. Ndiyo. Namba 2, kufanya kazi kwa bidii, hard working. Yes, usiamini bahati, amini kazi ngumu. Piga kazi, piga kazi mpaka iseme da kweli. Acha kujaribu kukimbiza mchakato au kutafuta njia ya mkato. Hakuna njia mkato, hakuna muujiza pasipo kupambana, mzee wangu. Kila jambo linatengenezwa na njia yake. Jinsi unavyopiga kazi kwa bidii ni kwamba inatengenezwa njia ya kufanikiwa, hata kama hutaki, ingali tu unapiga kazi, basi Mungu amtupi mja wake. Siku usiyotegemea utashangaa mambo yamejipa, mambo yamekunyokea hivi. Ni vuva. Fomula ya tatu ya siri sana yenye kukufanikisha ndani ya mwaka mmoja kutimiza malengo na mipango yako, tena ukakaa miezi mitatu tu ukajifungia, ukafanya hizi fomula, yani ukahakikisha katika hiyo miezi mitatu unazingatia fomula hizi, basi lazima utaenda kufanikiwa. Basi tuanze na hii hapa fomula ya tatu sasa tuliofikia, uvumilivu. Kama unakosa subra lazima ufeli, iwe isiwe. Hii ndio fomula ya tatu ambayo watu wengi waliofanikiwa huwa wanaitumia, uvumilivu. Nikwambie tu maisha mafanikio ni mchakato ndugu yangu. Mbuyu nao ulianza kama mchicha, we asikwambie mtu. Watu wanaaso mpaka yule mtu anaona biashara yake inasimama hivi, unaambiwa huko alipotoka ilikuwa ni mtihani, kipengele kamzozo. Kila jambo huanza chini, tena kwa taratibu. Unaufahamu mbuyu wewe? Namna ulivyo, ukisema ufuatilie ukuaji wake ulipoanzia, hutoamini macho yako. Ulianza kidogo mno. Ona, mbuyu unazidi kukua kila siku, na unajua mbuyu unaishi miaka mingapi? Kuwa kama mbuyu, anza taratibu taratibu, na mafanikio yako yataishi daima kuliko kufosi harakati. Yani kuna mtu anafosi harakati, yani anapita shortcut ambazo mafanikio anapata kwa haraka alafu yanaisha kwa haraka. Ndugu, hakuna aliyewahi kuanzisha biashara mara pap wakajitokeza lundo la wateja. Waulize wanaofanya kazi za mitandaoni namna wanavyohangaika kupata watu. Ni kamzozo. Na waulize wakishapata furaha waipatayo, ni kwamba kila jambo linahitaji subra. Waulize wale wanaoanzisha biashara, ile miezi ya mwanzo, ile miezi ya mwanzo kupata wateja, ndugu yangu, unachokifanya kivumilie tu huku ukizidi kukipambania. Believe me, tena ukiwa unafanya unazingatia mbinu hizo mbili ambazo zimetangulia hapo mbele. Yaani ukiwa na mvumilivu alafu umezingatia formula ya kwanza ile ya Mungu kwanza, ukafuatisha formula ya pili kufanya kazi kwa bidii, amini usiamini, miezi mitatu tu unaweza kubadili maisha yako. Nikwambie tu, maisha yanaweza kubadilika hata sekunde 2 ama 3, yaani kufumba na kufumbua, maisha yako yanaweza yakabadilika. Amini usiamini. Twende fomula asili ya 4, kujitoa. Sacrifice. Yes, sacrifice is not easy. Yes, watu wale wenye nia tu pekee ndio wanaelewa nini hiki ambacho kinaongelewa. Usipojitoa kupambania malengo yako, umepoteza na utalefti mashindano mapema sana. Maisha mapambano ili ufanikiwe inataka sana ujitoe muda wako wa kupambania lengo lako. Kuna muda mpaka gharama zako zitakutoka ili ufanikishe tu. Ndio, ingia gharama kwa matokeo mazuri ya kesho, ndio kujitoa huko. Must to risk something in order to get something. Ya, ni kimombo nilosoma kwenye kitabu fulani hivi. Sawa, nimeamua kuishi nacho. Ya, ikiwa na maana ya kwamba lazima upate hasara ya kitu ili upate kitu. Jitoe kwa moyo wote, jua unalolipambania litakuwa na faida kwako baadaye. Yes, of course, ndivyo tunavyofanya wapambanaji. Tunaingia hasara, lakini tuna imani faida tutakayoipata kesho itakuwa si ya muujiza, ni ile ni haki yetu, tunastahili kufanikiwa. Of course. Siri na formula ya 5 kabisa, utii au nidhamu, discipline. Mama yangu aliniambiaga kuwa jaribu kuwa na nidhamu na watu pasipo kuwatofautisha yupi wa kumheshimu, kwani huwezi jua yupi atakayekuwa wa muhimu baadaye. Nami nililiweka hilo kichwani, ndio ilionifungua. Hivi sasa ninavyokuambia, kuna watu ambao nilikuwa siwadhani kama wangekuja kunisaidia, lakini ndio walionisaidia kufika hapa nilipo, kwani nilionyesha nidhamu nilipokuwa nao. Usipokuwa na nidhamu hutoweza kupata msaada, na utakapohitaji utaukosa. Na pia hutokuwa na nidhamu yako binafsi, na ukikosa nidhamu binafsi hutoheshimu muda wako, mawazo yako, ndoto zako, utendaji kazi wako, yani kila kitu chako hutokiheshimu kwa sababu ya kukosa nidhamu na utii. Zingatia hivyo, ni muhimu sana. Ukikosa nidhamu, ina maana ya kwamba hata pale utakapohitaji kupambana utaona ni bora tu kusikiliza mwili kulala kuliko kuamua kupambania malengo yako. Ndio maana kukosa nidhamu. Ndio, waheshimu watu pia. Nadhani hapa itakuwa nondo ya mwisho kati ya zile nondo 6 tulizokuandalia siku ya leo. Ujasiri wa kibinafsi, yaani namaanisha self confidence. Yes, ujasiri ni kwamba najua ninachokizungumza hawatokikubali, ndio, lakini kama kina ukweli ndani yake basi lazima nikizungumze, wapende wasipende, taarifa lazima iwafikie. Huo ndio ujasiri. Najua na kipaji, najua kuimba, najua kuigiza. Yes, sasa lazima niigize mbele za watu pasipo kuogopa. Hata kama wakinicheka, najua nachokitoa ndicho hicho kilichopo ndani yangu, na hicho ndicho atakachokipenda. Of course, huo ndio ujasiri. Pitia kanuni hizi, anza leo. Focus na malengo yako. Najua siwezi kukuamini zaidi ya unavyojiamini wewe, ila ninachoamini ni kwamba endapo ukaelekeza mawazo yako yote na akili yako kwenye malengo yako, hakika utatimiza ndoto na mipango. Zilikuwa dakika 3 tu za kufunguka na wewe mambo yanayopuuziwa kuhusu mafanikio. Sasa leo nimefunguka na wewe, usipuuze tena navyokueleza. Tunahitaji ukabonyeze subscribe pale YouTube kwenye chaneli yetu ya Funguka na Mimi TV. Ukipuuza shauri yako, Funguka na Mimi TV. Tukutane video inayofuata. Chao chao.